Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walahu, thumma amma ba'd. Usikum ikhwata almustami'in alkiram, thumma usi nafsi bitaqwa Allahi subhana, wa laqad faza wa naja almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kiongozi wa umma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nikukaribisheni katika kipindi chetu ndani ya Mahasin TV. Tutaangazia athari pamoja na faida ambazo zinatokana na athari tunazoziacha, na unwani yetu itasema gharasu faakalna wa naghrisu liyakulu, walipandikiza sisi tukala, basi na sisi tupandikize waje wale wengine wajao. Gharasu faakalna, walipanda tukala, wa naghrisu liyakulu, na sisi tupande waje wale wajao baada yetu. Na maudhui yetu itaongozwa na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu nuhyi almauta, hakika sisi tunawafufua wale waliyekufa. Wa naktubu ma qaddamu, tunawaandikia yale yote walokwisha yatanguliza. Wa atharahum, pamoja na athari walizoziacha katika dunia hii. Kama ni nzuri basi watalipwa uzuri, kama athari ni mbaya watalipwa pia vile vile ubaya. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekidhibiti katika kitabu ambacho kiko wazi katika ubainifu wake. Ndugu zangu katika imani, maneno haya yanapewa nguvu na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeipokea Abu Abdullah Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, huwa wa abuhu sahabiyan. Anasema Jabir ibn Abdullah, qala khalati albiqa'u hawla almasjid, nyumba zilijitenga wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, nyumba zikajitenga kando mwa msikiti. Zilipokuwa mbali nyumba na msikiti, fa arada Banu Salama ayantaqilu qurba almasjid, Banu Salama wakataka wahamie karibu na msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakamuomba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama wahamie karibu na msikiti ili kusudi waweze kuwa wanawahi ibada, wanafanya ibada kwa muda pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kuazimia hivi Banu Salama, basi fabalagha dhalika nabiyu sallallahu alayhi wasallam faqal, habari hizo zikamfikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Banu Salama wameona wanaishi makazi yao yako mbali sana na msikiti wako ya Rasulullah, wanataka na wao wawe wanashiriki na kujumuika katika swala za jamaa tena kwa wakati. Faqala lahum an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam balaghani annakum turiduna an tantaqilu qurba almasjid, Bwana Mtume akawaambia, nimefikiwa na habari kwamba ninyi mnataka kuhamia karibu na msikiti. Faqalu na'am ya Rasulullah, wakasema ndiyo ewe Mtume wa Allah, qad aradna dhalika, ni kweli tumetaka sisi tuwe karibu na msikiti. Faqala ya bani Salama diyarakum tuktabu atharukum, diyarakum tuktabu atharukum. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, enyi Banu Salama, umbali wa majumba yenu mnaandikiwa athari zake. Umbali wa majumba yenu mnaandikiwa athari zake. Manake kutoka nyumbani kwako mpaka msikitini na masafa ni marefu, unaandikiwa ile athari ambayo tayari umepiga hatua. Na kama ilivyo kwamba kila hatua moja, kullu khutwatin tamshiha ila almasjid, kila hatua moja unapoenda msikitini Basi unafutiwa makosa na nyingine pia vile vile unaandikiwa jema. Unaandikiwa jema moja na kufutiwa kosa moja kila unapokuwa unapiga hatua kwenda msikitini. Na hii faqalu ma yasurruna anna kunna tahawwalna, wakasema mpaka leo baada ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama haipendezi tena sisi kuhama karibu na msikiti, bora tubakie kule ili kusudi tuendelee kuandikiwa ujira na malipo kwa kupiga hatua nyingi tunapoenda msikitini. Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala an Ibn Nadhar, yeye alikuwa akitembea kwa mguu kwenda msikitini, lakini katika tembea yake aliwahi kufupisha hatua zake wakati anatembea, akawa anatembea zile hatua karibu karibu, zile fupi fupi. Watu wakamuuliza, mbona wachelewa kwenda msikitini? Hizi hatua unazozitembea hizi utafika saa ngapi hizi? Asema, hizi hatua hizi napenda nifutiwe jema, niandikiwe jema. Kwa hiyo kwa hatua hizi zinapozidi kuwa nyingi ndivyo nafutiwa maovu mengi na naandikiwa mema mengi. Kwa hiyo napenda nifutiwe maovu na niandikiwe lililo jema. Gharasu faakalna wa naghrisu liyakulu al-akharun, wamepanda sisi tukala, pia sisi tupande waje wale wengine, kama vile ambavyo walipanda sisi tukala. Laisa shartan an yara al-insan thimaru da'watahu, sio sharti kila mmoja kuona matunda ya da'wa yake au ulinganiaji wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama amefanya da'wa akiwalingania watu akiwa katika mji wa Makka miaka isiyopungua miaka 10. Amelingania Madina Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama miaka isiyopungua 10 kadhalika. Tukijumuisha miaka ya Makka na Madina akiwa anafanya da'wa ni miaka 23. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akifanya da'wa ya kuwalingania watu katika Uislamu. Da'wa hii ilileta matunda makubwa sana wakati akina Umar ibn Khattabi, akina Abubakar Siddiq wanafanya zile futuhati, wanafungua miji kuingia katika Uislamu. Wakati huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo katika ardhi, ameshaondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kuna baadhi ya athari njema alizoziacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa, ili hali yeye mwenyewe hajazishuhudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya uzuri na mazuri ya yale ambayo yalikuja yakasonga mbele yakasonga hatua, ili hali yeye wakati huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo tena katika ala wajhi al-ard, hayupo tena ardhini. Lidhan laisa shartan an yara al-insan thimaru da'watahu, sio sharti mtu kuona matunda ya da'wa yake, sio sharti mtu kuona matunda ya yale anayoyalingania. Yawezekana matunda yatakuja kujitokeza baada ya kwamba yeye amekwisha ondoka na hayupo katika ardhi. Fama naishu fihi min alhuda huwa thamaratu qurunu tiwalun madha ashabaha wataraku alkhaira lana. Tunavyoishi hivi leo sisi katika huu uongofu tunayeuona leo, basi uongofu huu umepandikizwa na karne za watu walokwisha tangulia. Katika karne za watu walokwisha tangulia katika uongofu. Huwa thamaratu qurunun tiwalu, ni matunda ya muda mrefu. Madha ashabuha, wameondoka waliyepandikiza athari hizo njema. Watarakul khaira lana, wakatuachia sisi kheri hizo. Watarakul khaira lana, wakatuachia sisi kheri hizo. Faalaina an natruka alkhaira lilakharin, hapana budi na sisi pia vile vile tuache kheri kwa ajili ya wale wengine wajao baada yetu sisi. Hapana budi tuache kheri kwa ajili ya wale wanaokuja baada yetu. Kuna hadithi moja ameipokea Amara ibn Khuzaima ibn Thabit radhiyallahu ta'ala anhu. Anatuambia Amara ibn Khuzaima ibn Thabit, sami'tu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu yaqulu li abi, nilimsikia Abu Hafs Umar ibn al-Khattab al-Faruq radhi za Allah ziwe juu yake, akimwambia baba yangu. Umar bin Khattab anamwambia baba, anamwambia nini? Anamwambia maneno yafuatayo: ma yamnauka an taghrisa ardhak, ma yamnauka an taghrisa ardhak, ni kipi kinachokuzuia wewe ile ardhi yako ukaipanda miti kwa ajili ya matunda ya baadaye? Una ardhi nzuri alafu haupandi hata mazao, haupandi hata miti. Ni kipi kinakuzuia wewe kutopanda miti kwenye ardhi yako? Ili hali hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama inatuelekeza kwamba Uislamu umetilia umuhimu swala la iktisadi, mambo ya uchumi. Uislamu umeyapa kipaumbele masala mazima ya uchumi. Waswahili wanasema kilimo ni uti wa mgongo, lakini Uislamu umesonga hatua zaidi kushinda Waswahili waliposema kilimo ni uti wa mgongo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana indahu ardhan falyazra'ahu au yamnahahu li akhihi, yoyote yule mwenye ardhi ailime au ampe ndugu yake alime kama yeye hawezi kulima. Man kana indahu ardha, yoyote aliyemiliki ardhi, falyazra'ahu, ailime ardhi hiyo, asiache bila kuilima. Au yamnaahu li akhihi, kama ameshindwa yeye ampe hata ndugu yake, hata kama bilkira, hata kwa kukodisha, hata kwa istiara, kwa kuazima, lakini ampe ndugu yake, ahakikishe ile ardhi imezalisha. Ardhi isiachwe bila ya kuzalisha. Hasa Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala an alipoona ile ardhi ya mzee haizalishi, haileti faida katika ardhi hii, akamwambia, ni kipi kinachokuzuia wewe kutoipandikiza hii ardhi hii? Yule mzee alimjibu, faqala lahu abi, asema baba akamwambia Umar, ana sheikhun kabirun amutu ghadan, mimi ni mzee mkubwa, umri wangu umesogea na nitakufa kesho. Ina maana hata nikipanda mazao sito ya faidi, labda watu wengine watakuja kufaidi. Hasa mimi ni mzee mkubwa, nitakufa sio muda mrefu tu, kesho kutwa mimi nakufa. Nani atakayekuja kuyatumia haya matunda? Umar ibn Khattabi akamsimamia huyu mzee mpaka mtoto wake anasema, falaqad raaitu Umar ibn al-Khattabi yagharisuha biyadihi ma'a abi, nikamuona Umar ibn Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu akiipanda ile ardhi yeye pamoja na baba yangu wanashirikiana pamoja. Nikaona Umar mwenyewe anapanda kwa mikono yake ile ardhi pamoja na baba yangu ni mzee amezeeka, anaona kwamba hatofaidi na yale matunda baada ya kuilima ile ardhi, watakuja kufaidi watu wengine. Lakini Umar alitumia nguvu kubwa ya kumkalifisha yule mzee, akamwambia la taghrisannaha, walamu huna lamul qasam, na hii lamu ni lamu ya kiapo, maana wallahi la taghrisanna, na kuwapia kwa Allah, hii ardhi lazima uilime. Na yule mzee aliilima ile ardhi tena kwa amri ya Umar ibn Khattabi, na Umar akashirikiana naye kupanda ile ardhi. Umar anapanda kwa mikono yake mwenyewe. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi nyingine inayoonyesha ahmiyatu ziraa, wa anil Harith ibn Luqait qal, na kutoka kwa Harith ibn Laqit akasema hivi, kana rajulun minna tantiju farasahu fayanharuha fayaqul ana aishu hatta arkabu hadhihi. Kulikuwa na mtu katika sisi alikuwa ni mfugaji wa farasi, lakini kila anapozaa farasi wake anamchinja yule mtoto alozaliwa wa farasi. Watu wanamuuliza, madha tafal hakadha, kwa nini wachinja farasi baada ya kuzaliwa? Qala, akasema, huyu farasi huyu ni lini mimi nitakuja kumpanda huyu farasi na uzee wangu huu? Yaani nisubirie huyu farasi akue, alafu na mimi nije nipate fursa ya kumpanda huyu farasi. Itakuwa ni wakati gani huo?
Ana aishu hata arkaba hadhihi, je, mimi nitaishi mpaka nimpande huyu farasi? Fajaana kitabu Umar. Umar akaandika barua akaituma kwa huyu mzee. Ile barua ikatujilia inasema hivi: an aslihu ma razaqakumullah fa inna fil amri tanafusan, hakika vileeni vizuri vile ambavyo Allah amekuruzukuni, vitunzeni vile ambavyo Allah amekuruzukuni, viwe katika maboresho. Hakika katika hili jambo la riziki, fihi amrun tanafus, kuna mapana. Kwa sababu kuna mzee mmoja ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye baada ya tukio lile la hadithul ifki, alipoona amepata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati huo ana miaka 60, akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi kwa msamaha wa Allah uliopita kwangu naitoa mali yangu yote sadaka. Umar ibn Khattab, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza, akamwambia la, usifanye hivyo. Akasema natoa nusu yake ewe Umar, ewe Mtume. Mtume akamwambia la tafal, usifanye hivyo, natoa robo yake. Mtume akamruhusu, akamkataza pia mpaka akafika kwenye thuluth, akasema fa thuluthu wa thuluthu kathir, theluthi ni sawa, pamoja na kwamba theluthi bado ni nyingi. Na Mtume akamwambia antadhara warathataka aghniya khairul laka min antadharahum yatakafafuna nas, kuwaacha wale warithi wako ni matajiri ni bora kwako wewe kuliko kuwaacha wanaombaomba. Na yule mzee alikuwa na miaka 60, Allah akamruzuku miaka mingine 60 ya kuishi. Yeye alidhani atakufa sio muda mrefu, lakini akapewa umri mrefu mpaka akaishi miaka 120. Laiti angelitoa mali zake zote sadaka, akabaki hana chochote, ile miaka 60 angeishije katika ardhi hii? Kwa maana nyingine angeishi katika maisha ya tabu na dhiki ambaye haina mfano wake katika ardhi. Lidhan, kulingana na mazingira hayo, fi amri rizqi la tanafus, katika masala ya riziki kuna sia, kuna upana wake. Mtu asije akaona kwamba amutu ghadan, mimi kesho nakufa, hakuna haja ya kuendelea kulea mali, mimi kesho nakufa, hakuna haja ya kumiliki mali. La, antadhara warathataka aghniya, kuwaacha wale warithi wako wana mali, khairul laka min antadharahum yatakafafuna nnas, ni bora kwako wewe kuliko kuwaacha wakawa ni wenye kuombaomba. Ikaja pia katika hadithi nyingine ya Al-Harith ibn Laqit aidan qal, kutoka kwa Harith ibn Laqit radhi za Allah ziwe juu yake, pia akasema qala li Abdullah ibn Salam. Na Abdullah ibn Salam alikuwa ni katika masahaba ambayo taallama Siriani, alijifunza lugha ya Kisiria, na yeye alikuwa aslu kana Yahudi, asili yake alikuwa ni Myahudi, fa aslama, akasilimu. Na mpaka siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa kadhia na watu Mayahudi, kadhia ya mzinifu ambaye amefanya zina. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi mnaniletea habari za zina, fikum ayata rajmi, kwenye kitabu chenu Taurati ina aya ya kupigwa mawe mzinifu. Kwa hiyo ingetosheleza mkajihukumu na kitabu chenu. Wakasema hatuioni aya ya kupigwa mzinifu mawe. Bwana Mtume akawaambia, hatu tauratakum, leteni ile Taurati yenu. Walipoileta ile Taurati, fanasharuha, wakaifunua ile Taurati. Mmoja akaweka mkono mahala inakozungumzia aya turajmi, aya ya kupigwa mawe mzinifu, akasoma yaliyoko kabla yake na baada yake. Alikuwepo Abdullah ibn Salam ambaye alikuwa anaifahamu vyema Taurati, na kwa sababu yeye alikuwa kule akasilimu, akawaambia, akamwambia ondosha mkono. Alipoondosha mkono, faqaraa, akayaficha, akayasoma yale yote yaliokuwa yamefichwa, ikapatikana ndani yake hukumu ya kupigwa mawe mzinifu ndani ya Taurati. Abdullah ibn Salam radhiyallahu ta'ala anhu ni katika maswahaba ambaye alijifunza lugha ya Kisiria Tena yasemekana alijifunza ndani ya siku 6 peke yake. Alikuwa na kichwa cha kuweza kutambua masala. Anasema huyu Abdullah ibn Salam, in sami'ta bidajjal qad kharaja wa anta ala widiyatin nakhlatin saghira taghrisuha fala ta'jal an taslihahu fa inna linnasi ba'da dhalika aishan. Akasema katika amarati saa al-kubra, miongoni mwa dalili za kiyama kubwa, atatokea kiumbe ambaye anaitwa Masihi Dajjal. Sasa anasema ukiona sasa amekuja Masihi Dajjali katika ardhi, na wewe una ardhi unaipanda, Masihi Dajjali akatokeza katika ardhi, ina maana dalili kubwa ya kiyama imeonekana katika ardhi. Na wewe ulikuwa una ardhi unapanda miti kama ni mitende na mfano wake, akasema usiharakie. Yaani usije ukasema sasa kwa sababu Masihi Dajjali ameshaonekana kiyama kitasimama, ukaikatakata ile mitende ukaharibu. La, akasema fala ta'jal an tuslihahu, usiharakie, endelea kuitengeneza bustani yako na kuiboresha. Fa inna linnasi ba'da dhalika aishan, watu baada ya hapo watakuja wataishi. Kwa sababu atakapotokea Masihi Dajjali sio kwamba siku ile ile inasimama kiyama, basi yataendelea masiku kuvutika, watu wataishi na yawezekana wakadiriki ile mitende wakala zile tende. Imamu Al-Manawi rahimahullahu ta'ala amesema akhadha Muawiyata fi ihya'i ardh. Muawiyata ibn Abi Sufyan alianza kupanda ardhi, akaanza kupanda mitende. Wa gharasa nakhla fi akhir umri, akaanza kupanda mitende katika mwisho wa umri wake, wakati huo ameshazeeka, akaanza kupanda mitende. Faqila lahu fi, akaambiwa wewe Muawiya, hii mitende unapanda watakayekula ni akina nani? Faqala ma gharastuhu tama'an fi idrakihi, akasema mimi nakuapieni sijapanda hii mitende kwa kutamani mimi nidirikiwe na hizo tende nikazitumia, lakin bal hamalani alayhi qawla al-Asadi, kilichonibeba mimi ni kauli ya Imamu al-Asadi, kauli ya Asadi pale aliposema laisa al-fata bifata la yastadha'u bihi wala yakunu lahu fil ardi, sio mtu kwa kusema mimi peke yangu, mimi peke yangu, wala asilete matunda mazuri katika ardhi. Mtu ni yule ambaye anafanya kwa ajili ya wenzake. Ndio maana tukasema gharasu faakalna walinaghrisu liyakulu, walipanda sisi tukala, basi na sisi tupande waje wale. Kwa sababu mwanadamu daima Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa khuliqa al-insanu ajula, ameumbwa mwanadamu kazi yake tabia yake ni kuharakia mambo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika aya nyingine pia vile vile khuliqa al-insanu min ajal, ameumbwa mwanadamu kutokana na kuharakia. Mwanadamu anataka apande leo aje ale kesho, au apande leo ale leo. Kuna manabii wamefanya da'wa kwa muda wa miaka alfa sana illa 50 ama, akiwemo Nuhu alayhi salatu wassalam, amelingania miaka 1000 kasoro 50, manake miaka 950 akifanya da'wa. Lam yu'minu bihi illa 82 rajulan, hawakuamini isipokuwa watu 82, wa 12 min ahli, na watu 12 katika familia yake. Pamoja na dawa hii ya muda mrefu, Nuhu alayhi salatu wasalamu hakukata tamaa. Mwisho wa yote alipoona amefikia akhiru matwaf, akamwambia Allah, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia atengeneze safina. Baada ya kuwaombea watu wake dua hii, akatengeneza safina, akapandisha viwili viwili kama ilivyokuja katika aya, anihmilu fiha Min kullin zawjayn ithnaini wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum, beba viwili viwili. Akabeba viwili viwili akapanda navyo katika ile safina. Lakini dawa ya Nuhu alayhi salatu wassalam imeleta matunda katika ardhi, mpaka leo hii unatajwa Uislamu katika ardhi. Na laiti wote wangeliangamia na asingefanya kazi ya kuwabeba wale watu awavunje awavushe awapeleke ngambo nyingine, ina maana watu wote wangeondoka katika ardhi na pasingepatikana ma yudhkaru Allah Allah, lisingepatikana neno la Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi kutajwa. Na hali hiyo sasa, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi wanadamu, tabia yetu ni kuharakia kwenye mambo. Tuache kuharakia. Khuliqa al-insanu min ajal. Allah ameisifia hii tabia ya kuharakia ni katika tabia mbaya, akaitia katika madhmuman, akasema khuliqa al-insanu min ajali saurikum ayati fala tastajilun. Ameumbwa mwanadamu kuharakia mambo, mimi nitakuonyesheni alama zangu wala msiharakie. Yani msipende kuharakia katika kuona matunda ya yale mnayoyatenda. Wala tufakiru fi natijati amalik alladhi satuqaddimuhu lilhayati, usifikirie matokeo ya kazi yako ambayo utaifanya katika maisha yako. Ndiyo maana mmoja katika wema walotangulia anasema, ala wa inni la ajidu hamu dua, mimi ninachokiangalia ni pale nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ama masala ya ijaba hayo namwachia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hayanihusu mimi, kwa sababu yeye amesema ud'uni astajibu lakum. Allah amesema niombeni nitakuitikieni maombi yenu. Kwa hiyo mimi ajidu hamu dua, ama hamu ijaba fa ila Allah. Mimi napata ile, yani napata ile ni vipi nitamuomba Allah na ni lini na ni mara ngapi. Hilo ndo ambalo linaniumiza. Ama kujibiwa dua yangu, hiyo ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo aliyeahidi akasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakuitikieni maombi yenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Lidhan wala tufakiru fi natijati amalik, usifikirie katika matokeo ya kazi yako. Alladhi, kazi ambayo satuqaddimuhu lilhayati, utaifanya kwa ajili ya maisha yako. Kwa nini? Fa in lam tantafi bihi anta fi hayatika, kama wewe hautanufaika na ile kazi uloitenda au na yale matendo uloyatenda katika maisha yako, intafa bihi ghairak, watanufaika nayo wale ambao watakuja baada yako wewe. Kama wewe hautanufaika, watanufaika watakayekuja baada yako wewe. Warabahatil ajr warabihta al-ajra baada mamatika, utapata thawabu na malipo baada ya kufa kwako. In aslahta niyya, kama utakuwa una nia njema. Yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia, ma min muslimin, haijawa kwa Muislamu yoyote, yaghrisu gharsan, akapandikiza lolote katika zao au mti wowote ule wa matunda, illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa, isipokuwa kila kilicholiwa kwake yeye ni sadaka ametoa. Wa ma suriqa minhu sadaqa, na kilichoibiwa kwake yeye pia vile vile ni sadaka. Yani akila binadamu au mnyama yeye anapata thawabu ni sadaka, kikiibiwa yeye anapata thawabu ni sadaka. Wama akala sab'u minhu fahuwa lahu sadaqa, wa kila wanyama kule porini yeye anahesabika ametoa sadaka. Wama akalati tayru fahuwa lahu sadaqa, wa kila ndege yeye pia anahesabika ametoa sadaka. Wala yazrauhu ayu la yanqusuhu, hatopungukiwa na chochote. Wayakhudhu minhu, atachukua ujira uliyetimia na umekamilika. Wala yakhudhu minhu ahadun illa kana lahu sadaqatun ila yaumil qiyama. Hatofanya hivi mmoja wenu isipokuwa inahesabika ametoa sadaka miongoni mwa sadaka mpaka siku ya Kiyama. Akhiran, ayuha almustami'ina almushahidin, kumalizia mada yetu au kipindi chetu, ndugu zangu wasikilizaji wa Mahasin TV, TV yetu pendwa, tutamalizia na ma yuhka anna Kisra kharaja yawman yatasayad. Siku moja mfalme Kisra ambaye alikuwa ni mfalme mkubwa tu miongoni mwa wafalme wa Furs, alitoka siku moja akiwa katika mawindo yake. Fawajada sheikhan kabiran yaghrisu shajara zaitun, akamkuta mzee mkubwa anapandikiza mti wa mzeituni. Baada ya kumkuta yule mzee anapandikiza mti wa mzeituni, wakati huo wa zaituni la yathmaru illa baada 30 sana, na mzeituni huwa hauzai isipokuwa mpaka baada ya miaka 30. Fawaqafa alayhi wa qala lahu, akasimama akamwambia, ya hadha, ewe mzee, anta sheikhun haramun wa zaituna la yathmuru illa baada 30 sana, wewe ni mzee umezeeka na mzeituni hauwezi ukatoa matunda isipokuwa mpaka baada ya miaka 30. Wewe unaupanda leo utakuja kula lini? Falima taghrisu, kwa nini waupanda? Faqala, akasema huyu mzee, ayuha almalik, ewe mfalme, zaraa lana man qablana faakalna, walipanda wakapandikiza wale walopita kabla yetu, sisi tukala. Fanahnu nazra'u liman ba'dana fayakulu, sisi tutapanda kwa wale watakaokuja baada yetu, waje wale na wenyewe, kama tulivyokuta sisi matunda ya baba zetu ya babu zetu tukayatumia, na sisi tupande waje wale watakaokuja baada yetu. Faqala lahu Kisra za, Kisra akasema neno za, na neno za wakanat adata muluki lfurs, tabia ya wafalme wa Fursi, idha qala almaliku minhum hadhihi lafdha, mfalme akilisema neno hili za, a'ta alfa dinari, lazima atoe pesa tena dinari 1000. Faataha rajul faqala lah, akampa yule mzee dinari 1000 kwa kulitamka neno hili mbele yake. Faqala lah ayuha almalik shajarata zaitun la yathmuru illa fi nahwi 30 sana, ewe mfalme, mti wa mzeituni hauwezi ukatoa matunda isipokuwa baada ya miaka 30. Lakini wa hadhihi zaituna qad athmarat fi waqti gharsiha, huu mzeituni niloupanda mimi leo umeshatoa matunda siku hii hii na upanda, ndio siku hii hii napata dinari 1000. Kwa hiyo mti wangu leo umezaa matunda, siku ya kuupanda ndo siku ya kuzaa matunda. Faqala Kisra, Kisra akasema za, bimaana kwa kustaajabu kauli hii. Faata alfa dinari maratan thania, akampa dinari 2000 zingine kwa mara ya pili. Faqala ayuha almalik, akamwambia ewe mfalme, shajaratu zaitun la yathmuru illa fi ami maratan, mti wa mzeituni hauwezi ukatoa matunda isipokuwa kwa mwaka unatoa mara moja. Lakin hadha zaitun gharasa istathmara marataini fi sana, lakini mzeituni niloupanda mimi umezaa mara mbili kwa mwaka. Mara ya kwanza nimepata dinari 1000, mara ya pili nikapata tena dinari 1000, nina dinari 2000 ndani ya siku ile ile na upanda ule mzeituni. Faqala azah, akaongeza neno zah, akasema atuhu, mpeni mali. Fautu ya dinara alfa ukhra, akapewa 1000 dinari zinginezo. Faqala azaituni la yathmuru illa marratain illa baada 30 am, mzeituni hauzai isipokuwa baada ya miaka 30. Amma zaitunu hadha, ama mzeituni niloupanda mimi, istathmara thalatha marati fil am, umezaa mara tatu kwa mwaka. Yule mzee yule Kisra akawaambia watu wake, wasaka jawadahu musri'an waqala, akampiga farasi wake akikimbia haraka akasema, in atalna alwuqufa indahu nafada ma fi khazainina, kama tutaendelea kusimama kwa huyu mzee tutamaliza pesa zetu zote zitaishia hapa. Tukiendelea kukaa kwa huyu mzee Atatumalizia pesa zetu zote, kwa sababu hikma zake yanfadh, hekima zake zinamwagika, hazikatiki. Kwa hiyo atatumalizia pesa zetu. Akapiga farasi wake akaondoka na wale wafuasi wake alokuwa nao wakaenda zao. Maana yake ni nini? Hakika Allah subhanahu wa ta'ala kusema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, sisi tunawafufua walokufa na tunawaandikia athari walizoziacha na yale waloyatanguliza. Inatutaka sisi tufanye matendo yaliye mazuri, matendo mazuri ambayo yataandikwa athari zetu hata pale ambapo tutakuwa tumekufa. Na hii inaingia katika sadaqatun jaria pia vile vile, kama tutakavyokuja kuona mbele ya darsa yetu insha Allahu taala. Karibuni sana kwenye kipindi chetu pendwa Mahasin TV. Wajazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.